Yo, kama ilivyo ada na ilivyo kawaida ya Charts Tanzania, huwa wanatoa listi za top 10 ya most streamed Spotify songs kwa Tanzania. Sometimes huwa wanatoa kwa charts zile ambazo labda walio trend ndani ya mwezi au mwaka, lakini hivi karibuni kumekuwa na top 10 list ya wale ambao wamekuwa streamed all time kwa Tanzania, na katika listi hiyo kumekuwa na ngoma 10 kali ambazo zilikuwa zimepostiwa na Charts Tanzania, na baada ya kuposti ngoma hizo 10 kukawa na mtafaruku kidogo kwa bwana Harmonize ambaye katika Insta story yake ameonekana akireposti ile kitu na kuzungumza baadhi ya maneno ambayo yamekuwa kama kichochezi au kama kuwashtaki Diamond Platnumz na Rayvanny kwa BASATA. Hii imekaaje? Katika chati zile, wa kwanza kabisa katika ile chati alikuwa ni Tetema ambayo imefanywa na Rayvanny na Diamond Platnumz yenye streams milioni 41, ya pili ikiwa Commando ya Mavokali streams milioni 21, African Beauty ya Diamond Platnumz na Omarion ina streams milioni 16, Inama ya Diamond Platnumz na Fally Ipupa streams milioni 11. Kisha namba 5 ikawa ya kwake mwenye Harmonize Single Again yenye streams milioni 10, Jeje ya Diamond Platnumz milioni 9, Shuu Diamond Platnumz na Shley ya wa South Africa pia ikiwa na milioni 8 imefanikiwa kutinga katika top 10. Marry You pia Diamond Platnumz na Ne-Yo ina milioni 7. Wa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide ina milioni 6. Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz pia ina milioni 6. Kama list unavyoweza kuiona wewe mwenyewe, Diamond Platnumz ameonekana kutawala, lakini nini ilikuwa lengo la Harmonize kurepost na kuzungumza baadhi ya maneno ameandika ambayo ni kama kichochezi, kwamba yeye anadai kwamba nyimbo zote zilizopostiwa pale ni za zamani, kwamba tofauti na yake yeye Single Again, japo amejaribu kuisifia Shuu kwamba was a good song, lakini Single Again imekuwa kama smash. Lakini anasema kwamba wanaenjoy kuwa nafasi hizo japo kuna mikwala ya YouTube kwa sasa. Lakini tukiangalia pia maneno yake ya kwanza kabisa anasema, "Haya watoa tuzo, nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kubwa, maana wameposti wenyewe leo." Sijui anamaanisha nini, maana amesema pia zingine zote za zamani, kwamba je, hawakuwa sahihi kuposti nyimbo ambazo zilishapitwa na wakati, for instance JJ, Shuu, Marry You na Tetema? Je, alitaka kwamba wawe competed na ngoma ambazo ni za sasa kama ilivyo kwake yeye Single Again, au pia alimaanisha labda alikuwa anahitaji watu waposti ngoma ambazo walifanya wao kama wao, hazina act labda ya plagiarism au na mengineo kama hayo. Kwa mastori kibao, stay tuned kwa ajili ya story. Yo, kama ilivyo ada na ilivyo kawaida ya Charts Tanzania, huwa wanatoa listi za top 10 ya most streamed Spotify songs kwa Tanzania. Sometimes huwa wanatoa kwa charts zile ambazo labda walio trend ndani ya mwezi au mwaka, lakini hivi karibuni kumekuwa na top 10 list ya wale ambao wamekuwa streamed all time kwa Tanzania, na katika listi hiyo kumekuwa na ngoma 10 kali ambazo zilikuwa zimepostiwa na Charts Tanzania, na baada ya kuposti ngoma hizo 10 kukawa na mtafaruku kidogo kwa bwana Harmonize ambaye katika Insta story yake ameonekana akireposti ile kitu na kuzungumza baadhi ya maneno ambayo yamekuwa kama kichochezi au kama kuwashtaki Diamond Platnumz na Rayvanny kwa BASATA. Hii imekaaje? Katika chati zile, wa kwanza kabisa katika ile chati alikuwa ni Tetema ambayo imefanywa na Rayvanny na Diamond Platnumz yenye streams milioni 41, ya pili ikiwa Commando ya Mavokali streams milioni 21, African Beauty ya Diamond Platnumz na Omarion ina streams milioni 16, Inama ya Diamond Platnumz na Fally Ipupa streams milioni 11. Kisha namba 5 ikawa ya kwake mwenye Harmonize Single Again yenye streams milioni 10, Jeje ya Diamond Platnumz milioni 9, Shuu Diamond Platnumz na Shley ya wa South Africa pia ikiwa na milioni 8 imefanikiwa kutinga katika top 10. Marry You pia Diamond Platnumz na Ne-Yo ina milioni 7. Wa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide ina milioni 6. Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz pia ina milioni 6. Kama list unavyoweza kuiona wewe mwenyewe, Diamond Platnumz ameonekana kutawala, lakini nini ilikuwa lengo la Harmonize kurepost na kuzungumza baadhi ya maneno ameandika ambayo ni kama kichochezi, kwamba yeye anadai kwamba nyimbo zote zilizopostiwa pale ni za zamani, kwamba tofauti na yake yeye Single Again, japo amejaribu kuisifia Shuu kwamba was a good song, lakini Single Again imekuwa kama smash. Lakini anasema kwamba wanaenjoy kuwa nafasi hizo japo kuna mikwala ya YouTube kwa sasa. Lakini tukiangalia pia maneno yake ya kwanza kabisa anasema, "Haya watoa tuzo, nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kubwa, maana wameposti wenyewe leo." Sijui anamaanisha nini, maana amesema pia zingine zote za zamani, kwamba je, Hawakuwa sahihi kuposti nyimbo ambazo zilishapitwa na wakati? For instance, JJ, Shu, Meriu na Tetema. Je, alitaka kwamba wawe competed na ngoma ambazo ni za sasa kama ilivyo kwake yeye Single Again, au pia alimaanisha labda alikuwa anahitaji watu waposti ngoma ambazo walifanya wao kama wao, hazina act labda ya plagiarism au na mengineo kama hayo? Kwa mastori kibao, stay tuned kwa ajili ya story.